Hasani na huko nyuma pia jinsi nilivyokuwa nimetoka.
Hasani yupi huyo? Hasani mume wako au Hasani mwingine tena? Maana unajua kuna Hasani wengi sana.
Hasani huyu mume wangu wa sasa hivi ambaye pia haonekani.
Mm. Ehe.
Mimi bwana, siku moja
Mm.
nilipata mwanaume.
Mm.
Kabla ya Hasani nilikuwa na mwanaume ambaye ni mtu mwenye kujielewa, mtu mwenye kujiweza, alikuwa na maisha yake mazuri tu.
Mm. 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 Mm.
Lakini kilichofuata kwa yule mwanaume kwa kweli ni vitu vya kusikitisha.
Mm. Mm.
Ndio maana unaambiwa ukimwona mtu ana hela, sidhani hizo hela labda, au ukitaka kuzijua hizo hela labda kazipata kwa njia gani au kwa staili ipi, unaweza hata huyo mtu usiwe naye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu mimi huyo baba nilivyompata na ukimwangalia kwa jinsi alivyo na matendo yake, wala huwezi kuamini.
Mm. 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 Alikuwa kwa vipi kwa mtazamo wake wa nje ulipokuwa ukimuona na hayo matendo yapo vipi labda?
Ni baba mtanashati, mtu mzuri tu mwenye hela zake, ni mtu mwenye magari, majumba ya kifahari, na alikuwa hana hata mke.
Mm. Mm.
Lakini yule baba alikuwa kuna kitu anakihitaji kinyume na maumbile.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye hafai kwenye jamii kwa kifupi.
Mhm. Mm.
Lakini mimi nilikuwa naambiwa, yani kabla ya hapo watu walikuwa wananiambia, wewe huyo baba ambaye amekutaka sio mtu mzuri, kuna vitu anavitaka ambavyo wewe mwenyewe hutovitaka.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nakataa, naona labda ni vitu labda wanamzushia au vipi.
Mm.
Lakini baadaye kuja kuwa na mahusiano naye, nilichokutana nacho kwa kweli Mungu ndo anayejua.
Mm. Mm. Ulikutana na nini labda? Na unaposema kinyume na maumbile, hebu kuwa mwazi ili watazamaji waweze kuelewa nini kinachoendelea.
Kuwa muwazi ndo kama hivyo ninavyokuambia. Kwa ambao wanaelewa wataelewa kwamba kuwa kinyume na maumbile ni kitu gani hasa kinachoongeleka hapo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani alikuwa anataka sehemu ambayo sio, ambayo haifai kwenye jamii.
Mm.
Kwa kweli.
Yaani mlivyokuwa mkitaka kufanya mapenzi anataka kinyume na maumbile.
Ndio.
Anataka kwa mparange.
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo. Ila ndo hivyo hivyo.
Mm. Mhm.
Ila sijamaanisha hivyo.
Ndio. Kwa hiyo ikawaje?
Mimi nikakataa.
Mm. Mm. Ulikataa kweli kabisa dada Latifa?
Nilikataa na siwezi kukubaliana na hicho kitu kwa sababu mimi sio vitu vyangu wala siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Kwa mimi na yeye tukawa tumeshindwana. Baada ya hapo nikawa nimempata mume wangu Hasani. Kwa kweli tangia nilivyompata, nilivyoachana na yule kaka, maisha yangu yalikuwa tu ni mazuri.
Mm.
Lakini na yeye Hasani baada ya kufika naye kwa Hasani ni mauzauza. Yaani mwanzo tulikuwa na maisha mazuri sana.
Mm.
Lakini baada ya hapo ni mauzauza, misukosuko ilionikuta kuhusiana na Hasani na mambo yake ya uchawi kwa mama yake. Yaani matukio ya kila aina kuhusiana na yule mama Hadija. Na hisi kwamba ananifuatilia historia yangu.
Mm.
Kwa kweli ni historia ndefu sana ambayo nimepitia katika maisha yangu.
Mm. Dada Hadija, mimi na maswali kadhaa.
Latifa,
Dada Latifa, kipindi anakutaka ulisema ulikataa, mlikuwa wapi na ilikuwa ni muda gani labda?
kwa kweli kipindi hicho mimi alikuwa ni mpenzi wangu huyu baba.
Mm.
Tulikuwa tunakutana tu maeneo ya baa. Sasa siku hiyo wakati mimi ndo ananihitaji labda ndo twende tukashirikiane labda kimahusiano, ikiwa kama mimi ni mpenzi wake, tukutane guest.
Mm. Mm.
Yeye alilazimisha sana niende kwake. Mimi nikamwambia basi twende tu hata guest, kwa sababu mimi kwako kwa kurupu kurupu siwezi kukufahamu, sikujui vizuri kiundani, siwezi kwenda. Kitu kufika baada ya kuwa anataka lile tendo, kwa kweli mimi nilikataa.
Mm. Mm. Lakini baada ya kukataa wewe kufanya kinyume na maumbile, vipi huku pengine alifanya au napo ulimgomea?
Yaani nilikataa kwa kifupi, sikushirikiana naye kwa tendo lolote lile.
Mm.
Niliondoka.
Au alishindwa kukuandaa vizuri na wewe mwenyewe ukuwa hata hisia hazipo pia, ndio maana ukaamua kukataa kata kata.
Na hapana, kwa kweli yani haya kusema kuandaana sio kufanya nini, kwa sababu tulivyoingia tu pale yeye alichokisema ni hicho, kabla hata ya kuandaana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyokataa basi nikaondoka.
Mm.
Na yeye nikamwacha pale.
Mm.
Muone kama ulimuingiza hasara kwa gharama alizokuwa ametumia.
Hasara yes, ni mtu mwenye hela zake bwana, hamna hasara. Wapo watu wanaovifanya hivyo vitendo, kwa hiyo haikuwa budi yeye kwenda kutafuta mtu mwingine. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kutafuta tu mtu mwingine ile hasara isimkute.
Na hayo mapenzi yako wewe na yeye yalikuwa hapo vipi? Alikuwa ni ya kifedha kwamba mnakubaliana mimi nipatie kiasi kadhaa, au alikuwa ni mtu wako wa karibu sana?
Mimi kwa kweli sikuahidiana naye kuhusiana na pesa zake. Mimi nilimpenda tu kutoka moyoni, ina maana nilihitaji hadi awe mume wangu. Lakini kusema habari ya hiyo kuchukua hela sijui nini kama najiuza au nafanya nini, kwa kweli hapana.
Da, pole sana. Vipi sasa wewe na Hasani? Yeye Hasani alikuwa hana hiyo michezo au na yeye alikuwa ni wale wale?
Kwa kweli mume wangu hapana. Na ndio maana nampenda mpaka kesho kiama. Hajana michezo hiyo na wala hajawahi kunitamkia hata siku moja mpaka hapa tulipofikia. Mpaka matatizo yaliyomkuta ya kumezwa na hilo joka mpaka sasa hivi namhangaikia mume wangu ni kwa sababu hiyo.
Ukiwalinganisha anyway, kabla hatujaingia kuwalinganisha, labda kabla wewe kukutana na yule bwana, kuna wanaume wangapi ambao unahisi kama uliwahi kukutana nao katika harakati zako wewe za ubinti, harakati zako wewe za ujana, ni wangapi kama unakumbuka au?
Siwezi kukwambia labda naweza nikawakumbuka au siwakumbuki. Ila mume wangu mimi wa kwanza ni Hasani, hao wengine hata siwafahamu.
Ha? Dada Latifa, kwamba hujawahi kukutana na mwanaume yoyote?
Sijawahi.
Kwa hiyo Hasani ukimlinganisha na wale uliokutana nao vipi? Ana show yake ipo vipi labda wewe kwa kumlinganisha na wale?
Hao wengine mimi nishakwambia sijawahi kukutana, mbona unanilazimisha? Yaani Hasani mimi ndo mume wangu, ndo kila kitu. Hao wengine mimi siwajui, unawataja wewe hapo. Mimi siwajui. Kwa hiyo siwezi nikamlinganisha na mtu mwingine yoyote yule.
Okay, turudi kwa huyu bwana aliyekulazimisha kufanya kinyume na maumbile. Uliondoka vipi pale guest?
Wewe nayo mbona na wewe yaani story unavyoikomalia? Mimi niliondoka kama ifuatavyo. Yaani yule baba alivyomaliza pale, alivyokataa kwanza, nilivyokataa mimi kwamba bwana mimi sitaki hicho kitendo. Akaniambia basi siwezi kukulazimisha kwa sababu sio kazi yangu mimi kumlazimisha hivyo mtu, ila mimi nani yangu ya maisha, protokoli yangu ya maisha kwamba mimi yani sina starehe nyingine zaidi ya hiyo. Nikamwambia basi kama ni hivyo mimi siko tayari kwa starehe hiyo unayohitaji wewe. Kwa hiyo mimi naondoka. Basi yule baba akakubali, akaniruhusu yeye kwa moyo wake mmoja, nikaifungua mlango mimi nikaondoka.
Umesema ni baba alikuwa na pesa zake, yani ni tajiri. Kuna kiasi chochote cha pesa alikuachia au aligoma kabisa?
Alinipa nauli shilingi 10,000 kwamba hii itakufikisha huko unakoenda, basi ondoka. Sasa ni mtu mwenye hela zake, kwa hiyo mimi hakuniwazia sana kwamba labda ningempa nini, ningemtia shock, sababu ana uwezo wa kutafuta mwingine saa hiyo hiyo ambaye anaweza vitendo hivyo, wakaendelea na mambo yao.
Akampata.
Kwa hiyo mimi aliniruhusu.
Kuna masharti yoyote aliyokupatia kipindi anakuaga au?
Masharti aliyoniambia kwamba nisije nikaongea hicho kitendo kwa mtu yoyote yule. Yaani mpaka nyie mimi nimewaelezea. Ina maana nimeamua tu kutoa historia ya maisha yangu, ili mradi mnijue kama mimi nipoje. Lakini kusema kwamba na masharti mengine alionipa zaidi ya hayo, basi.
Huyo baba bado yupo au?
Yupo, nasikia yupo Mwanza sasa hivi, anaendelea na maisha yake kwa sababu ni mtu wa uko migodini. Ana maisha yake tu mazuri.
Na unawasiliana naye?
Kwa kweli sina mawasiliano naye.
Wakati huo ukiwa naye katika mahusiano, uliwahi kusikia fununu yoyote kuwa ameoa au hajaoa, ana watoto au hana watoto?
Jinsi nilivyosikia ni mtu ambaye hajawahi kuoa wala hana mtoto. Yaani maisha yake ndio hivyo. Ina maana na yeye itakuwa hiyo mipango labda hata ameelekezwa na mganga au vipi, sababu haiwezekani mtu mwenye hela zake awe hana mtoto wala hajawahi kuoa hata siku moja.
Na ulikuwa ukimkadiria unahisi labda ni wa umri gani ukimkadiria?
Ni mtu mwenye miaka kama 39 40 hivi, yaani mtu mwenye miaka kama 40 hivi.
Na wakati huo ulikuwa na umri gani?
Mimi nilikuwa na umri wa miaka 23, 24, yaani nilikuwa binti bado mdogo.
23, 24, uone kama ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa bado binti mdogo.
Kwa hiyo wewe kilichokupeleka kwake ilikuwa ni nini? Ni pesa au ulikuwa na malengo mengine tofauti na pesa?
Nilikuwa na malengo mengine kwa sababu hata yeye alivyonitongoza aliniahidi kwamba atanioa.
Mm.
Eh.
Sasa huoni kama unaolewa na mzee?
Aha.
Mm.
Kwa umri mimi wa miaka 22, 24, 25, kunioa yeye mtu wa miaka 40, 39 ni sawa tu.
Kwa hiyo uliridhia.
Niliridhia kabisa.
Ah, sasa kabla ya ndoa kwa nini ulikubali kwenda naye guest na unajua kabisa taratibu inatakiwa zifanyike kabisa kabla ya kwenda guest?
Hayo ni mambo mengine sasa, hiyo ni emergency call.
Mm.
Sasa mengine ukiyataka hayo ni mambo mengine unayotaka kuyazungumzia wewe.
Au alikuwekea masharti kwamba siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia?
Ah, hamna, haya ni maridhiano yangu mimi na yeye, wala ilikuwa haina chambuzi kwenye gunia wala nini.
Mm.
Tulikubaliana kabisa.
Wakati huo mkiwa katika mahusiano, ukikumbuka uliwahi kutumia shilingi ngapi au pesa kiasi gani aliwahi kukupatia?
Kwa kweli hela nishazitumia nyingi nyingi mno, sababu alikuwa akija akisema tukutane mimi na yeye, hakosi kunipa 50,000, laki, 200,000, wakati mwingine hadi 500,000.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi yani ninavyokuambia hapa, mimi nimejijaza kwangu, nilianza kujijenga kwangu kimaisha kutokana na yeye.
Mm. Unawasa nini hawa wadada wa Kitanzania?
Mimi ninachowaasa dada wa Kitanzania kwamba usije ukamuona mtu ana mali zake ukakurupuka.
Mm. Mm.
Haswa haswa tuangalie kwamba unaenda kukutana naye ni mtu wa design gani.